Ama ni Amin.
Aha.
Sasa mimi hawajaniambia makosa yangu. Ni ile tu wanalia mbona ulienda maandamano na wewe ni askari. Mimi nauliza askari kama ako off ataenda kushika mtu? Mbona tu mnalalia siku ya maandamano peke yake? Muskari akiwa off inasemekana ako off. Lakini wale wanalia muskari bado akiwa off yeye ni muskari. So mimi nikauliza ningeenda kushika mama wa Chang'aa nikiwa off, reaction yenu ingekuwaje? So tu wanafambu tu hapo, hakuna kitu legit wananiambia. Tu huku hawajanirudishia tenje na wameniambia nikuje Wednesday. Hivyo ndo wananiambia. So nimejaribu kulia nikamwambia hii tenje ndo ofisi yangu ndo kila kitu.
Aha.
Ukiangalia siku hizi kila kitu transaction ni M-Pesa, unaona? Hatujalipa rent, mama anapaswa kule, niko na huku Zoma na yuko mboka anapaswa pia dishi, hatuna fare ya kurudi. Actually kama si pasa vijana sijui mimi ningerudiaje, unaona? So nimejaribu kuplead nao nijenge tenje na wanalia tu Wednesday.
Wednesday.
Kitu ya kwanza Afande Denno amefanya vijana wengi wamereform sana hapo Mukuru kwa Njenga. Mimi nikashangaa sana mbona Afande Denno abebwe waende na Afande Denno. Nikapost hiyo story nikaambia watu washare hiyo story. Washare hiyo story at least tujue Afande Denno amepelekwa wapi. Manze kutoka hapo usiku wake nika communicate na ule ule jamaa wangu mwenye alikuwa amenipigia simu, akaniambia Afande Denno ameachiliwa lakini wamebaki na simu yake.
Ulijuaje ni ma DCI ama waliweza kukuambia vipi mbona wakaweza kukukamata?
First walikuja wakajipiga intro, wakatoa card at a distance.
Aha. Mhm.
Na wakaniambia wanataka kubonga na mimi.
Mhm.
Mahali nilikuwa nimeketi nikamwambia tubonge mahali niko.
Mhm.
Wakasema ni confidential, ni tujikate nje kidogo.
Baada ya wao kukukamata waliweza kukupeleka wapi?
Walileta huku headquarter huku DCI headquarter.
DCI Muthaiga.
Yeah, Muthaiga.
Wakachukua simu yako ama bado simu yako unayo?
Walichukua simu yangu on that day.
Aha.
Wakasema inafanywa sijui ni forensic analysis.
Aha.
Wakalikuwa wameniambia nikuje Monday leo sasa.
Aha.
Sasa kukuja leo tumekuja tumehang around kutoka saa 4. Nikatulia tulia kwa ofisi in and out, wakaniambia big bado wako meeting, nikuja masaa zingine after lunch hours, nikarudi.
Bigi ni nani? Kwa yule haelewi. Bigi ni huyo mkubwa wao Amin ama ni nani?
Sasa sijui ni mkubwa mwenye ako na kesi yangu ama mwenye anashughulika na yeye ama ni Amin.
Aha.
Sasa sijui ni big gani mimi mwenye anasema.
Wa kwanza ku break the news alikuwa ni pastor wa mavijana.
Kama vijana.
Pastor wa mavijana, uliweza kupata habari kwamba Denno ameweza kukamatwa. Ulipataje hii habari?
Nilipigiwa na mwenye alikuwa karibu na yeye simu,
Who was that?
ambaye ni mtu wa kwao tu wa familia.
Aha.
Akaniambia Afande Denno amearestiwa pale Pangani na Subaru wameenda na yeye. Sasa mimi nikashtuka juu Afande Denno si mtu mbaya. Kitu ya kwanza Afande Denno amefanya vijana wengi wamereform sana hapo Mukuru kwa Njenga. Mimi nikashangaa sana mbona Afande Denno abebwe waende na Afande Denno. Nikapost hiyo story nikaambia watu washare hiyo story. Washare hiyo story at least tujue Afande Denno amepelekwa wapi. Manze kutoka hapo usiku wake nika communicate na ule ule jamaa wangu mwenye alikuwa amenipigia simu, akaniambia Afande Denno ameachiliwa lakini wamebaki na simu yake. Tuka communicate pia na Afande Denno mwenyewe. Akasema simu ndio imebaki, wamesema akuje Monday. So leo Monday nikasema asikuje peke yake, acha tukuje na yeye. Na yenyewe bado ampei tenje. Mimi naomba hao majamaa hao mabigi jo, Afande Denno si mtu mbaya. Na Afande Denno amekuwa msaidizi sana kwa mavijana pale mitaani. Vijana wengi sana wamechange kupitia huyu Afande Denno. Kwanza Mukuru kwa Njenga saa hata vile alitolewa huko crime imerudi kwa mob sana na mambo mingi, unaona? So Afande Denno si mtu mbaya, apewe simu yake na endelee kuongea na mavijana, waendelee kureform bana. Ni karau mpoa. Ni karau mpoa, sijaiona karau kaa huyo, na makarau angekuwa kama huyu jamaa tungeenda mbali manzi. Mimi naweza sema serikali jo waache mambo mingi, wachane na Afande Denno aendelee kufanya kazi yake, anafanya kazi poa sana na watu wanamtambua na kazi yake ni safi.
Afande Denno, tuliweza kuona umeweza kupostiwa pale Garissa. Ulijipataje mjini ama ulikuwa kwenye ruhusa, ulikuwa leave?
Mimi niko off.
Uko off?
Nimekuwa off for the last inakuanga 10 days.
Aha.
So nilikuwa nirudi saa tu mimi. La hii weekend imeisha.
Yeah.
Ndio nilikuwa nirudi. So nikapigia bigi wangu OCS nikamwambia mimi nilikuwa nimeshikwa.
Aha.
Akaniambia story amesikia na nikamwambia wamebaki na simu yangu. Na mimi nikamueleza tu vizuri wala sio kunifinya. Na mimi wakunifinya kusema tu kweli, unaona? So akaniambia nikishachukua simu ni nikamwambia by Wednesday kesho kutwa ndo napaswa kurudi.
Aha. Leo umeweza kukua hapa kwenye afisi za DCI. Wameweza kukuambia nini? Simu yako wameweza kukuregeshea ama siku mzima umeshinda tu hapa?
Mimi nimeshinda tu huku, hawajanirudishia tenje na wameniambia nikuje Wednesday. Hivyo ndo wananiambia. So Nimejaribu kulia nikamwambia hii tenje ndo ofisi yangu, ndo kila kitu. Ukiangalia siku hizi kila kitu transaction ni M-Pesa, unaona? Hatujalipa rent, mama anapaswa kule, niko na huku zoma na yuko mboka anapaswa pia dishi, hatuna fare ya kurudi. Actually kama si pasa vijana sijui mimi ningerudiaje, unaona? So nimejaribu kuplead nao nijenge tenje na wanalia tu Wednesday. Mimi hawajaniambia makosa yangu. Ni ile tu wanalia mbona ulienda maandamano na wewe ni askari. Mimi nauliza askari kama ako off ataenda kushika mtu? Mbona tu mnalalia siku ya maandamano peke yake? Muskari ikiwa off inasemekana ako off. Lakini wale wanalia muskari bado akiwa off yeye ni muskari. So mimi nikauliza ningeenda kushika mama wa Chang'aa nikiwa off, reaction yenu ingekuwaje? So tu wanafambu tu hapo, hakuna kitu legit wananiambia.
There is no information ambayo ameweza kukupa ambayo ni legit.
Hakuna bado wananipatia. Yeah.
Mafans wako unataka kuambia nini?
Kuna swali hapo mkubwa.
Naam.
Kuna hii CS aliweza kusema maskari wanafaa kushoot to kill. So kwa maoni yako unaweza kuambia waonaje?
Kama hii kikosi walichange from Kenya Police Force wakaleta to Kenya Police Service, let's exercise the services. Hii mambo ya kuambia kama ati jeshi ipige mraia ridhi wakifika stenje, so inamaanisha we are chasing our customers away, unaona? Bila wewe kuja kupiga report mimi siwezi kula, una get? Bila wewe kuja kuniambia kuna shida fulani siwezi kula, inamaanishaje? Bila wewe nafanyia kina nani kazi? If I chase you away, ni nani nafanyia kazi? Hakuna. Na wale huyu jamaa anafukuza mabosi wetu away. That's what I'm trying to mean. Mambo ya kutumia ridhi ndo society change, hiyo ni ya kitambo. Sasa ni diplomat. Sasa ni mambo na community policing. Police anapaswa exercise community policing to the fullest. Kama walileta kwa katiba, kama walileta kwa service, wacha tu exercise community policing. Ndio mimi naambia tu muskari. Mahali yote tu yuko regardless of the rank.
Tuliweza kuona yule polisi, kuna yule kijana ambaye aliweza kupigwa risasi ya kichwa, Boniface, na ni polisi aliweza kumpiga risasi. Ulichukuliaje jambo hili?
Ni mzito wenyewe. Mi kwangu tu kama mzee hakuwa naiba, kama tu alikuwa tu ni riota na aibi, ai, hiyo ni ufala. Kusema tu kweli, hiyo ni haifai, haifai kusema kweli. Haifai. Mimi nilisikia vibaya kama youth. Juu nimepoteza mayouth wengi sana wenye walikuwa wanaibanga in the hands of police, in the hands of Masai and in the hands of raia. But since shughuli imekuja na tunapata tupige na diplomatic way. Kuna wase wanaianga na word of say. Na kuna msee kichwa ngumu, ule kichwa ngumu na anapata tumiwe ridhe, unaona? Lakini tu msee na riot msee, hajaiba kitu ya mtu msee, hajachukua kitu ya mtu, haja rape mtu, haja harass mtu yote. Mbona utumie ridhe? Mbona utumie ridhe msee?
How is it working in Garissa na hapa mjini? The difference ni gani?
Aha. Hii ni CBD. Nairobi unajua kuna kila kitu. Na Nairobi ndio inagrowsha kila mtu pia. Na Nairobi kuna wasee wengi wako ready to be guided, to be reformed. Mahali niko kwanza, kitu ya kwanza language barrier. Pale huwezi reach mayouth juu Kiswahili ni shida. Ukiangalia video zangu utasikia nikiwaambia English, Kiswahili, Maya. Yaani hakuna maya maya ni Somali inamaanisha hakuna. Hiyo sisikii. Ni English, Kiswahili, Maya. Hawasikii language barrier hapo iko high sana. Lakini ukikuja Mukuru kwa Njenga pale kuna vijana walikuwa wameonyesha njia. Tulikuwa tumefungua CBO na mayouth.
Bado mradi unaendelea?
Inaendelea, wanaendelea lakini morale ndio ikishuka day by day. Kwa mavijana. Unapata kama namba kila siku, kila namba, yani kila siku namba inaenda ikiteremka teremka. Juu hakuna msee wa kuwa guide, hakuna msee wa kuonesha the way na hakuna msee wa kupush zile vitu mimi nilikuwa na push. Kama kwenda kwa MCA, kama kwenda kwa msee wa environment, kama kwenda kwa hizi maploti tukiongea na ma landlord. Unajua ule landlord hawezi kusikiza ukiwa tu kijana wa kawaida, lakini akiona kuna jamaa ameshikilia responsibility fulani na ni muskari na ako na uniform, ilikuwanga ni easy to approach them than kutuma tulikuwa treasurer ama kijana tu wa kawaida kama wewe aende ku approach. Ilikuwa rahisi, lakini siku hizi venye wananiambia wanakuwa tu demoralized. Yeah.